Kwingineko, wakulima kutoka eneo la North Rift sasa wameitaka serikali kuu kuongeza bei ya mahindi na ngano kama njia mojawapo kuwafidia wakulima kutokana na gharama ya mbolea na shughuli za upanzi. Elvis Kosgei anatathmini hali hii kutoka eneo hilo.
Hii leo tutakuwa tunajadili masala kadha wa kadha, ikibainika kwamba kaunti ya Trans Nzoia ndio kaunti ambayo Kenya nzima huwa inaiangalia kupitia masala yanayofungamana na ukulima. Na kwa kweli wakulima katika kaunti ya Trans Nzoia, hasa wale wanakuza mahindi, chai, pareto na aina zozote za kilimo. Hivi katika siku za hivi karibuni kumezuka masala ambayo kwamba wakulima wanaona kwamba wameweza kuathirika kwa njia moja ama nyingine kuhusiana na masala ya bei.
Sasa wa mkulima anaumia, anakaa wiki moja bila kumwaga ngano yake, na bei tena sinataka bei ya 3,000, hapana hapana, weka tena 2,000, na mimi nangoja mwaka moja. Haya, dawa ni kali, dawa ya kuweka ngano ni kali sana, eh?
Na agreement ilitengenezwa na tulikuwa na waziri na PS na tukakubaliana kuwa hiyo agreement ikivunjwa, then sisi pia tutasimamisha ile ngano ya kutoka nje. So nimekuja hapa because wakulima wanalalamika, sio kazi yao kuja kukaa laini hapa wiki 2. Hao wamengoja mwaka moja ngano itoke kwa shamba, so inatakiwa ikishafika hapa kwa soko iwekwe ama ichukuliwe haraka sana. Ya pili ni kuwa ngano inatakiwa ilipwe within 24 hours, inatakiwa kumwaga leo, kesho walipwe pesa yao. Yes. So hiyo ndio vitu tulikubaliana namna hiyo. Hatutaki vitu ya kusumbua wakulima na yet kama umesha receive inakuwa shida ni nini?
Trans Nzoia inaaminika kwamba ndio kaunti ambayo inatoa kuwa ni kama uti wa mgongo wa eneo la North Rift na bonde la Ufa. Lakini wakulima katika siku za hivi karibuni wamesema bei ya mahindi kidogo imeteremshwa, imekuwa 2300, na walikuwa wanatarajia labda kwa kuwa walitumia mbolea ambayo haikuambatana, basi wangependa ongezewe. Wewe ukiwa kiongozi na wewe ambaye ukiwa na maazimio yako ya kuweza kuingia katika hiyo kaunti, maoni yako ni yapi?
Kwanza, Trans Nzoia ndio ghala ya Kenya. Pili, ule mkulima wa kawaida amenyanyaswa, na bila shaka uongozi wa Trans Nzoia, hiyo ikiwa ni ajenda yangu namba moja, ilikuwa ni ukulima. Tulikuwa tunaangalia ukulima wa kisasa ili kwamba tuweze kubadilisha maisha. Ukiangalia ile shamba zetu ni shamba za rutuba, na pia kuwa na shamba la rutuba bila mpangilio kisawasawa kunakuwa na shida. Kwa hivyo tunaona kwa mfano kuna mahindi yanatoka sehemu ya Uganda ni ya bei ya chini. Ukiangalia katika yale yanayowekwa ndani katika hiyo mambo ya ukulima, zile inputs kwa kimombo, kuna shida. Mbolea kwa mfano ni bei ghali. Ukiangalia pia mkulima anapovuna yale mahindi, soko haipo tayari, ama ikiwepo tayari pia bei iko chini. Kwa hivyo ingekuwa kwamba serikali ya kaunti au kwa kiongozi wa kaunti waangalie vile weza kuhakikisha kwamba ukulima umelindwa kisawasawa kama ajenda ya kwanza ya kaunti ya Trans Nzoia. Na kwa mfano ukulima wa kisasa. Pili, unapopata yale mahindi kwa mfano, kama kaunti inaweza kufikiria katika ile bajeti yao ya kila mwaka waweze kununua yale mahindi wakuwe na zile buying centers, ili kwamba kaunti yanunua yaweka kwenye zile gala, alafu baadaye pia yasaga unga ile wanaita kwa kimombo adding value, na baadaye pia kujaribu, kuna kaunti zingine zina hazina mambo ya ukulima. Kwa mfano ukiangalia kule Machakos kwa mfano, ukiangalia kule Turkana kwa mfano, kule Northeastern, ingekuwa ni kwamba sisi tununua yale mahindi kama kaunti, tuongeza ile kwa kimombo wanasema adding value, alafu baadaye tutafanya nini? Tuauza kwenye kaunti zingine. Na pia badala ya mahindi tu peke yake, pia tuweza kufanya ukulima mwingine. Kwa mfano ng'ombe za kisasa, utapata kwamba mtu ana shamba ndogo, lakini ng'ombe ni wengi, na ng'ombe hawa katika ile hali ya ile production hapati maziwa ya kutosha. Kwa hivyo ingekuwa kama kaunti tuangalie tuweza kusaidia wakulima wetu vipi, badala ya kuweka ng'ombe 10, 15, weka ng'ombe moja, lakini huyu ng'ombe anatoa maziwa kisawasawa. Alafu pia imekuwa miaka nenda miaka rudi, sisi twapanda mahindi tu. Tungependa kungekuwa na utafiti ili kwamba kaunti isaidie, tulete wale watafiti ili watuwezeshe kuweza kutoka katika ile mambo ya kupanda mahindi miaka nenda miaka rudi, ili kwamba tuweze kuangalia mimea vingine, kwa mfano sunflower kwa mfano.
Waweza kuvuna ile sunflower kwa muda mfupi sana. Hiyo ukivuna pia tuweza pengine kuanza na ile mambo ya kutengeneza mafuta ya mboga kwa mfano, sabuni kutoka pale, hasa vikundi za kina mama waweza kuhusishwa katika hayo mambo. Kwa hivyo mambo ni mengi, inataka uongozi bora, inataka maono, inataka kufikiria ile wanasema kwa kimombo thinking outside the box, ili kwamba tuweze kupeleka kaunti yetu mbele.
Ndio. Hivi karibuni kwamba tumesikia kwamba serikali ya kaunti ya Trans Nzoia imesema kwamba inataka kuja na vifaa maalum ambavyo nafaka vitakuwa vinahifadhiwa kama njia mojawapo ya kukabiliana na matatizo ambayo yanawakabili wakulima. Unahisi kwamba vifaa hivi vikiweza kuletwa hivi sasa vitaweza kumfaidi mkulima?
Hamna haja ya kuleta hivyo vifaa, kwa sababu ukiangalia kabla ukoloni, wakati wa ukoloni, ukipita pale Trans Nzoia, hawa walijua kwamba gala, you know, kwa kimombo wanasema ile granary ile ni Trans Nzoia. Kwa hivyo wakajenga zile silos, zile gala za kisasa. Hizi zipo. Kwa mfano ukiangalia pale karibu na KCC pale section 6 pale kuna hizi gala. Kwa hivyo hamna haja ya kuleta zingine. Kwa nini tulete zingine na hizi zipo? Mbona tuzitengeze hizi angaa kuzitengeza kidogo ile refurbishment kwa mfano, na tuzitumie hizi. Mbona tuende kuleta zile container zingine wanazosema zile? Kwa maoni yangu hazitakikani. Hiyo ni kufuja pesa tu, ni kutafuta njia ya kuharibu pesa za wananchi au pesa za umma. Kwa hivyo kwa maoni yangu hiyo kununua zile container zingine zile haifai. Tutengeze zile ziko, zile gala ziko, na tuweke mahindi yetu pale au mimea yetu pale.
Mwisho kabisa kwenye masuala ya ukulima, unahisi kwamba bei inafaa kuongezwa? Hivi sasa serikali haijafikia mwafaka ya kusema kwamba wanalipa 2300 na walikuwa wanasema wanaahidi wakulima kwamba wangepata 3000 maanake zile mbolea zilitumika ilikuwa gushi. Unahisi kwamba jambo linafaa kufanywa ili wakulima waweze kufaidi?
Jambo laweza kufanywa, lakini pia wajua kama kaunti ya serikali tusingoje tu kaunti kuu. Ndio maana ugatuzi ukaja ukaletwa. Tungependa kuona kwa mfano ukiwa gavana thinking outside the box, ili kwamba kwa mfano wewe usingoje ile bei kuongezwa na serikali kuu. Wewe fanya mpangilio yako, ile tunaita value addition. Useme ukiwa na haya mahindi kwa mfano, ni nini utafanya ili mkulima wewe unaponunua iweze kuongeza bei. Kwa mfano nimekuambia tukiwa na viwanda vyetu tofauti vya kusaga unga, kunayo pia kwa mfano chakula ya wanyama. Ukiwa na viwanda kama hivi na unakuwa na wale county marketing officers wanaenda katika zile county zinahitaji haya mambo, kwa mfano Turkana kule Ukambani, kule Northeastern kwa mfano hivi products kwa mfano ukishauza kunaweza kuwa na njia ili kwamba wewe nyinyi kama county muongeza ile bei ili kwamba mkulima wa kawaida anakuwa ni sawa sawa. Kwa
Hivyo tukaweza kujadili jinsi siasa tu zimeweza kuibukia, na huku inakuja wakati ambapo bei ya mahindi kwa mujibu wa baadhi ya wadau wanaohusika wanasema kwamba kwa kiwango moja ama kingine wangependa serikali kuu pamoja na serikali ya kaunti iweze kujibidisha ili kuhakikisha kwamba wanabadilisha mustakabali wao. Kutoka kwangu Elvis Kosgei, sina la ziada, labda kurejesha kwenye studio.
Naam.